Zimegonga vichwa vya habari, ambapo siku imekamilika kwa hali ambayo wengi hawakuwa wanatarajia. Wengi hawakuwa wanatarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta atataja majina ya wale ambao watakaohudumu katika baraza lake la mawaziri. Kuna mabadiliko pia ambayo yamefanywa hasa katika idara ya polisi, na tunataka kuliangazia hili swala kwa kina tupate kujua mengi zaidi, hasa tukitarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akitangaza majina mengine baadaye. Leo ametangaza tu mawaziri ambao amewahifadhi kwenye baraza lake la mawaziri. Je, huenda wengine wametemwa? Huenda hawa ndio walikuwa mawaziri bora katika baraza lake la mawaziri. Ni vipi hadi sasa hakuna mwanamke ambaye tumepata kwenye majina ambayo yameorodheshwa? Je, ni kwamba wanawake walizembea kazini au tutapata kujua majina yao baadaye? Na kuna lile swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza, je, huenda tukapata wale wa upande wa upinzani pia wakiwakilishwa katika baraza hili la mawaziri? Tutaangazia mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta apendekeza baadhi ya mawaziri watakaohudumu katika baraza lake la mawaziri, wengine waachwa nje. Kiranja wa kambi rasmi ya upinzani Tanzania Tundu Lissu adai kuwa serikali ya Rais Magufuli ilipanga kumwangamiza. Na katika mizani ya wiki tutaangazia utekelezaji wa bima ya matibabu kwa wanawake wajawazito na watoto nchini. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza orodha ya baadhi ya majina ya watu watakaohudumu katika baraza lake la mawaziri, huku baadhi ya mawaziri wakihifadhi nyadhifa zao. Henry Rotich amesalia kuwa waziri wa fedha, Najib Balala wa utalii, Fred Matiang'i usalama pamoja na elimu, na Charles Keter katika wizara ya kawi. Joseph Mucheru amehifadhi nafasi yake katika wizara ya mawasiliano. Aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko naye amejiuzulu na kupendekezwa kuwa waziri sawa na aliyekuwa seneta wa Turkana John Munyes. Kadhalika, Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko katika kikosi cha polisi na aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi Ndegwa Muhoro ameondolewa katika wadhifa huo.
The National Treasury, Mr. Henry K. Rotich. The Ministry of Tourism, Honorable Najib Balala. The Ministry of Transport and Infrastructure Development, Mr. James Macharia. The Ministry of Interior and Coordination of Government, as well as Acting Minister of Education, Dr. Fred Matiang'i. The Ministry of Energy, the Honorable Charles Keter, and the Ministry of Information, Communication and Technology, Mr. Joseph Mucheru.
Na mtazamaji, na kuna mabadiliko mengine yamefanywa, kwani kuna uteuzi na jinsi ambavyo tumekutajia pale mabadiliko katika idara ya polisi. Tupate majina kwa ukamilifu kuhusu marekebisho ambayo yamefanyika hii leo. Naam, tutakuwa tukikuletea majina hayo ambayo ni pamoja na uteuzi ambao umefanyika. Joseph Kinyua bado ndiye mkuu wa utumishi kwa umma na naibu wake ni Wanyama Musiambu. Msimamizi wa shughuli za rais tumeona yule ambaye ametajwa ni Nzioka Waita. Msimamizi wa ikulu ni Kinuthia Mbugua ambaye unakumbuka alikuwa gavana wa kaunti ya Nakuru. Wale wengine mawaziri ambao wamependekezwa na rais hii leo na majina yao kuwasilishwa katika bunge la taifa ili kuidhinishwa ni John Munyes, Ukur Yatani ambaye pia alikuwa gavana na Keriako Tobiko ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ambaye amejiuzulu pia, na rais ametangaza pale kwamba amekubali ile nia yake ama uamuzi wake wa kujiuzulu kutoka wadhifa huu na kupendekezwa kuwa waziri. Na yule mwingine ambaye amependekezwa katika nafasi ya ubalozi ni Lawrence Lenayapa ambaye ametangazwa ama amependekezwa kuwa balozi wa Uholanzi. Na mwingine ama mabadiliko mengine ambayo yamefanywa katika idara ya polisi ni kwamba na majina hayo kuwasilishwa kwa tume ya huduma za wafanyakazi wa umma, na ili uteuzi zaidi ama mabadiliko kufanywa katika uteuzi wao ni Joel Mboya Kitili ambaye kwa sasa ni naibu inspekta mkuu wa polisi na Samuel Arachi ambaye ni naibu inspekta mkuu wa polisi wa utawala.
Mtazamaji, ndio hayo majina ambayo yamefanyika marekebisho hii leo, na Ndegwa Muhoro ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha upelelezi wa jinai pia ameondolewa kutoka nafasi hiyo. Na mtazamaji, wale ambao wameteuliwa kushikilia nafasi hizo kama makaimu ni Edward Njoroge Mbugua ambaye kwa sasa ni kaimu naibu inspekta mkuu wa polisi, Nur Yarao Gabao ni kaimu naibu mkuu wa polisi wa utawala, na George Kinoti Maingi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa upelelezi wa jinai. Ndio mabadiliko ambayo yamefanyika hii leo, Rais Uhuru Kenyatta akitangaza kwamba atafanya marekebisho zaidi katika siku zijazo. Na ambayo yamesomwa hii leo na Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa ni awamu ya kwanza ya mapendekezo ya watakaoketi katika baraza lake la mawaziri. Na tunataka kukushirikisha katika mahojiano yetu ya hii leo tukikuuliza wewe binafsi maoni yako ni yapi kuhusiana na majina ambayo yametajwa na Rais Uhuru Kenyatta kufikia sasa. Tunajua wale ambao wametajwa kuwa mawaziri ni wale ambao wamekuwa wakihudumu katika awamu ya kwanza ya utawala wake ambao amewahifadhi. Wengine hawajatajwa. Tunajua baraza lilikuwa na takriban mawaziri 19. Amesema atakuwa akitangaza majina mengine katika siku zijazo. Je, una maoni gani kuhusiana na orodha ambayo imetolewa na Rais Uhuru Kenyatta hii leo na pia mabadiliko ambayo yamefanyika katika idara ya polisi? Tutumie kauli hizo kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukiangazia kwa kina muda usiokuwa mrefu. Katika taarifa nyingine ni kwamba kiranja wa kambi rasmi ya upinzani katika bunge la Tanzania Tundu Lissu ameishutumu serikali ya rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli kwa jaribio la mauaji Septemba mwaka uliopita. Lissu amezungumza na wanahabari hii leo katika hospitali ya Nairobi kwa mara yake ya kwanza tangu kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Ameongeza kuwa bunge la nchi hiyo halijamlipia fedha zozote akiwa hospitalini na kuvitaka vyombo vya kimataifa kuhusishwa katika uchunguzi wa kisa hicho ambacho anadai kuwa ni jaribio la mauaji.
Kwa mara ya kwanza watu, kikundi cha watu wanaosema wanaitwa hawajulikani, walichukua bunduki za vita, sikupigwa risasi na bastola, walichukua bunduki za vita wakanifuata bungeni. Ilikuwa kipindi cha bunge. Nilipotoka bungeni wakanifuata bungeni mchana, kutoka bungeni mpaka nyumbani kwangu saa 7 mchana kwa lengo la kuniua. Kwa mara ya kwanza hiyo imetokea. Na walipokuja wakiwa na gari wakachukua silaha zao, na kwa dakika chache nilimiminiwa risasi nyingi. Walioangalia gari yangu wanasema ina matundu 38 ya bunduki ya risasi zilizoingia katika mwili wangu, katika sehemu mbalimbali za mwili wangu ni risasi 16. 16. Nyingi zilipita, piga zikavunja viungo zikapita, lakini zilizobaki ndani ya mwili wangu zilikuwa 8. Na madaktari wa Dodoma pamoja na madaktari wa hapa, manake nilipelekwa Dodoma kwa mara ya kwanza, madaktari wa Dodoma pamoja na madaktari wa Nairobi Hospital wametoa risasi 7. Kuna
Naam, ametangaza kwamba kuna risasi moja ambayo imesalia. Madaktari walimshauri kwamba haina haja kuondolewa kwa sababu huenda ikahatarisha maisha yake. Tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo kwa kina hata zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Rais Uhuru Kenyatta leo hii amezindua rasmi usambazaji wa vitabu vya kidato cha kwanza vinavyotarajiwa kufika kaunti zote 47 kufikia tarehe 9 mwezi huu, wanafunzi wa kidato cha kwanza watakapokuwa wakiripoti. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Rais Kenyatta amewataka wachapishaji wa vitabu kuhakikisha kwamba vitabu hivyo aidha vimefika shule za binafsi kwa bei sawia na ile wanayotoa kwa shule za umma. Hii ilikuwa awamu ya kwanza ya usambazaji wa vitabu hivyo, huku awamu ya pili ikitarajiwa kufanyika baadaye mwezi huu na ikitarajiwa kujumuisha vitabu vya darasa la 7 na lile la 8.
Primary or after standard 8, they may opt to go for national skills.
You to see that girl there is doing a practical in physics and she's really so.
Instead of taking something with a ribbon, tutaweka kitabu moja.
We have discovered one thing which I want to urge everyone that we live with. We do better and we succeed when we are together and when we speak to one another and when we consult. Talking at each other and sometimes spending a lot of negative energy on things never build anything. And countries are never built by negative energy. Institutions and countries are built by positive energy, where everybody comes on board and contributes something.
100% transition from primary to secondary for all learners is now a reality with the start of our free secondary education for day schools. The provision of medical care for all our children in secondary schools through the National Hospital Insurance Fund, I believe, will also bring relief to many families and is also in line with my Big Four agenda. Today, we flag off the provision of core course books. This is the start of an exercise that will ensure a one-to-one textbook ratio. This initiative, while costing the government Kenya shilling 7.5 billion, has also realized a saving of 13.8 billion shillings.
Kwingineko, Mahakama Kuu ya Malindi imetupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa Tana River Meja mstaafu Dhadho Godhana kwa msingi kwamba kuwa shahada yake ya chuo kikuu ilikuwa ya kutiliwa shaka. Jaji Asnath Ongeri katika uamuzi wake alisema kuwa hakuna haja ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuagiza kufanyika uchaguzi mdogo wa kaunti hiyo. Mpiga kura Mohamed Hatu aliyewasilisha kesi alisema shahada yake ilikuwa ikitambuliwa nchini Ireland. Hatu amesema kwamba atakata rufaa.
Tumesikia mambo ya judgment kwa vizuri vile judge alikuwa akizungumzia, lakini sijakubaliana na uamuzi yake. Nitaenda kwa Court of Appeal ili kutaka kupata degree. Yeye mwenyewe katika ile submission yake alisema masaa na degree yake hailingani na degree ya Kenya, lakini amesema commission ndio imesababisha hati ni nakubalika, lakini mimi naenda kwa Court of Appeal.
Hatimaye ile dukuduku ambayo imekweko ya kwamba nina makaratasi gushi imeamulika leo kwa koti, kama vile mwenye ameshtaki alitaka, kwa sababu alikuwa hajaridhika hapo mbeleni. Hata baada ya kuona makaratasi alikuwa Tomaso. Sasa alitaka koti iamue. Leo koti imedhihirisha na ikaamua wazi kwamba makaratasi yale mimi niko nayo yametoka kwa chuo halali, yametambulika kule na yametambulika hapa Kenya, na hivyo basi kupitisha kwamba kupigania kwangu kwa kiti cha ugavana ilikuwa sawa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunapumzika kidogo, kisha tutarejea na mahojiano zaidi kuhusiana na uteuzi ambao umefanyika na Rais Uhuru Kenyatta. Tunajua kuna wale mawaziri ambao amewahifadhi. Je, ina maana kwamba wao ndio walifanya kazi kuliko wengine? Wao ndio walikuwa mawaziri bora katika baraza lake? Unajua, swali moja ambalo naona wengi wakiuliza, je, Amina Mohamed yuko wapi? Kwa sababu yeye ndiye alionekana kutamba katika utendakazi wake. Je, mbona hajatajwa? Hatujaona mwanamke yote ambaye ametajwa kufikia sasa, lakini ni awamu tu ya kwanza ya uteuzi ambao umefanyika na majina kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta hii leo. Je, maoni yako wewe binafsi kuhusiana na uteuzi huu ni yepi? Wageni wetu wako studioni, Herman Manyora ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi, atatuambia maoni yake ni yepi, kwa sababu naona nyinyi pia mmetoa maoni yenu kwamba.